Ibn Mas'ud anasema idha sami'ta hadhihi an-nidaa au idha sami'ta hadha an-nidaa, utakaposikia wito huu, ya ayyuhalladhina amanu far'iha sam'ak, tega sikio, wastami' wantabih, sikiliza kwa makini. Fa imma khairun yu'maru bih, huenda kuna khairi unaamrishwa wewe, wa imma sharrun tunha anhu, na imma kuna shari unakatazwa. Suratul Jumu'ah, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salah min yawmil jumu'ah, mtakaposikia mnadi ananadi kuhusiana na siku ya aljumua, fas'au, acheni kila kitu, fanyeni haraka, nendeni. Fas'au ila dhikrillah wa dharul bay', acheni kufanya biashara. Kwa nini ya Rabb tuache mambo yetu? Anasema dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ndani ya siku ya Ijumaa ni bora kwenu nyinyi ikiwa munajua. Waislamu wengi hawajui kilichopo siku ya Ijumaa. Faljumua fursatun adhima, siku ya Ijumaa ni fursa tukufu kabisa. Lilmu'minin, kwa waumini, yaghtanimuna fihi min alkhairat walbarakat, wanavuna khairi mbalimbali ndani ya siku ya Ijumaa na wanapata baraka mbalimbali ndani ya siku ya Ijumaa. Lakini kikubwa zaidi, fahiya yaumun turfa'u fihi darajat, ndiyo siku watu wanapandishwa daraja za juu. Watujabu fihi da'awat, na ndiyo siku watu wanakubaliwa maombi yao. Watukaffaru fihi sayiat, na ndani ya Ijumaa watu wanasamehewa madhambi yao. La ilaha illa Allah. Aina almuslimun, wako wapi Waislamu na siku yao ya Ijumaa? Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yu'azzimu hadha al-yawm al-azim, alikuwa akitukuza siku hii tukufu. Wa yukhassisuhu bianwa'in min al-ibadat, na alikuwa anaifanyia ibada tofauti tofauti. Wa hadha huwa au hadha huwa, jambo hili ndilo ndugu zangu, hadiyu nabii, ndiyo mwenendo aliyokuwa nao Mtume Muhammad, na kuitukuza siku ya Ijumaa min ta'dhimi sha'airillah, ni katika kuzitukuza nembo za Allah. Qala Allah jalla fi ulah, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, na yeyote anayeitukuza siku ya Ijumaa, hakika huo ndio ucha Mungu. Wacha Mungu wako wapi leo hii? Kam minan nasi alyawm yataakharuna anil jumua, wangapi leo hii wanachelewa siku ya Ijumaa? Bal rubbama la yatuna illa inda suudi al-imam, hawaji msikitini mpaka imamu awe amepanda mimbar, au baadahu, au wanakuja baada imamu kushuka mimbar. Fayafutuna ala anfusihim khairan kathira, wanapoteza wenyewe khairi nyingi, wa ajran adhima, na malipo makubwa, wa mashhadan adhiman wa jalila, na tukio kubwa ambalo linatokea ndani ya siku ya Ijumaa, wengi wanalikosa tukio hilo. Ni tukio gani Waislamu? Halipaswi kupuuzwa na Waislamu. Msikilizeni Mtume Muhammad, Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Hakuna mkweli kuliko Mtume Muhammad. Ya ummata Muhammad, isma'u madha yaqulu nabiyukum, sikilizeni nini anasema mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, idha kana yawmul jum'a, inapofika siku ya Ijumaa, Waqafat almalaika ala abwabi almasajidi, wanasimama malaika wa Allah, wanatoka mbinguni, wanateremka, wanasimama kwenye milango ya misikiti. Fala ilaha illa Allah. Ayu fadlin hadha, ubora ulioje huu! Waqafat almalaikatu ala babin almasjid, malaika wanasimama kwenye milango ya misikiti. Madha yafalun, nini wanafanya malaika? Yaktubun, wanaandika malaika, alawwala falawwala, mmoja baada ya mwingine anayeingia msikitini. Jina lako linaandikwa na malaika wa Allah kwa amri ya Allah, malaika ambao la yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah, wayafaluna ma yu'marun, na wanatekeleza maamrisho ya Allah. Wameambiwa waende milango ya misikiti waandike waumini wanaoingia msikitini kabla ya imam. Aina ismuka idhan, jina lako liko wapi? Limeorodheshwa. Umechelewa siku ya Ijumaa, majina yanapelekwa kwa Allah, jina lako halipo. Fala ilaha illa Allah. Fahadha alhadithu alazim, hadithi hii nzito kabisa, bayanun adhim, ni ubainifu uliotukuka kabisa, lifadli tabkiri ila salati aljumua, ubora wa kuwahi mapema msikitini kwa ajili ya salatu aljumua. Haithu taqifu almalaika ala abwabi almasajidi, pale ambapo malaika wa Allah wanasimama kwenye milango wanaandika majina waliowahi msikitini. Leo hii tunawahi kwenye viwanja vya mpira, fanarju aljanna, tunatarajia pepo ya Allah. Allahu musta'an, Allahu musta'an. Msikilizeni mtume wenu Muhammad. Baada ya hadithi hii, ukichelewa msikitini, masuhuliya adhima kwako. Siku zote uache kuwahi msikitini na Ijumaa uchelewe. Sikiliza malipo ya mtu anayewahi Ijumaa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.